Ninaungana na wabunge wote kwamba lazima tuingize vipengele vitakavyotoa adhabu kwa watu wanaopenda kuchafua, iwe akina mama au akina baba wakati wa uchaguzi. Mheshimiwa Spika, ninayasema haya, wewe usingekuwa mwanamke jasiri, wewe usingekuwa kiongozi shupavu, yale tuliyokutana nayo kwenye uchaguzi wako wa bunge la dunia, leo hii mimi nakwambia ungetuambia turudi Tanzania, umenyanyua mikono. Ni kwa sababu ya ujasiri wako uliweza kuhimili, kumudu kashfa, matusi, kejeli ambazo zilikuwa zinafanywa na baadhi ya Watanzania wenzetu ili wewe usichaguliwe katika nafasi ya kiti cha dunia. Na ninayasema haya kwa sababu kwa nafasi hiyo uliyokuwa umeomba ilikuwa ni nafasi inayokwenda kulipa heshima taifa letu, nafasi inayokwenda kuenzi misingi ya taifa hili iliyoasisiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ulitukanwa sana kwa ushahidi, tunazo message tuliziona, tuliona voice note zikikukashifu, lakini ulisimama imara. Sasa kwa sababu sio wote wana uimara kama wako, tutunge sheria zitakazowaprotect wanawake pamoja na makundi yote ya walemavu na watu wengine, ili tuweze kuleta heshima na kuharmonize political atmosphere katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, ninayasema hayo nikitambua kazi kubwa na mchango mkubwa unaofanywa na serikali ya awamu ya sita. Hata juzi, Mheshimiwa Spika, kwa mara ya kwanza mimi kama kiongozi katika taifa hili nimeona rais ameleta uhuru kwa kisiasa katika nchi hii. Watu wanaandamana, wanapewa mpaka ambulance za kuwalinda wakianguka waweze kupewa Panadol. What kind ya uhuru ambao rais wetu ameutengeneza. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, hizi reforms zinazofanyika, lakini bado reconciliation kubwa rais wetu amekuwa champion wa kuibeba huko nje. Ninaomba bunge hili tuunge mkono miswada hii, tumpe heshima amiri jeshi na rais wetu katika kuhakikisha ya kwamba analeta reforms katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, mimi naomba niseme ya kwamba naunga mikono miswada, mengine nitachangia kwa maandishi, lakini kubwa nililotaka kulisema kwa niaba ya mataifa yote ya Afrika, tulikuwa hatujapata nafasi kuwashukuru. Ninawashukuru sana mataifa yote ya Afrika yaliyoonyesha msimamo na umoja katika kuliunga taifa la Tanzania mkono katika nafasi kubwa ya kiti cha urais wa bunge la dunia. Wametutia moyo mataifa ya Afrika, wametutia moyo mataifa ya Asia, wametutia moyo mataifa ya Ulaya, wametuunga mkono Asia Pasifiki na mataifa yote duniani. Mheshimiwa Spika, ninaomba salamu hizi ziyafikie mabunge yote kwa niaba yako dada yangu na kwa niaba ya wabunge wa IPU. Wametupa heshima na unaendelea kuupiga mwingi dada yangu, shikamoo. Mungu akubariki, uendelee kuchapa kazi na kulijenga taifa. Asanteni sana.
Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira atafuatiwa na Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo. Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa fursa ya kuchangia katika miswada hii inayohusu masuala ya uchaguzi na siasa. Mheshimiwa Spika, ningependa kwa kuanza kwa kumtambua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kama mwanademokrasia wa kwanza nchini hapa Tanzania. Na nasema hivyo kwa sababu hichi kinachofanyika leo hapa bungeni kujadili miswada ya sheria zinazohusu uchaguzi na siasa ni kuishi falsafa za 4R za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, tuko sasa hivi kwenye ile R ya tatu ambayo inahusu mabadiliko. Na hichi tunachokifanya hapa bungeni ni mabadiliko ya sheria. Jambo hili Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliahidi mbele ya dunia katika mkutano wa Umoja wa Mataifa mwezi wa 9 mwaka 2021 kwamba serikali yake inakwenda kufanya michakato ya kuboresha na kuimarisha sheria ambazo zitapelekea kuimarisha usawa wa kijinsia katika nyanja mbalimbali ikiwemo na siasa. Mheshimiwa Spika, hali kadhalika Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni mtetezi wa haki za binadamu namba moja hapa nchini Tanzania. Nasema hivi kwa sababu mwaka 2095 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa miongoni mwa Watanzania wachache waliokwenda kushiriki mkutano wa Beijing ambao uliweka msingi na mwongozo kwamba katika jambo lolote linalohusu maamuzi, lazima maamuzi yale yafanyike kwa kuzingatia jinsia. Mheshimiwa Spika, na hapa tutambue ya kwamba haki za wanawake ni haki za binadamu. Kwa huwezi kutenganisha swala la haki za binadamu na haki za wanawake. Mheshimiwa Spika, ni vyema tutambue hatuwezi kuimarisha demokrasia. Hatuwezi kuimarisha demokrasia iwapo hatutahakikisha tunakuwa tuna ushirikishwaji imara wa wananchi. Na ushirikishwaji imara huu wa wananchi lazima uzingatie ushirikishwaji imara wa wanachama katika vyama vya siasa. Nasema hivi Mheshimiwa Spika kwa sababu vyombo vya siasa ndio uwanja wa siasa. Na vyombo vya siasa kwa maana ya vyama vya siasa vinaweza vikapelekea aidha kuimarisha demokrasia au kuififisha demokrasia. Mheshimiwa Spika, sasa najielekeza katika mswada wa sheria ya vyama vya siasa. Katika mswada huu wa sheria, kwanza naipongeza serikali kwa kutambua umuhimu wa kuzingatia masuala ya jinsia na ujumuishaji wa makundi maalum. Katika ibara ya 13 inayoongoza kifungu 10C kifungu kidogo cha B, sheria hii imewekwa takwa la kisheria kwamba kila chama cha siasa kiwe kina sera ya jinsia na ujumuishaji wa makundi maalum. Lakini Mheshimiwa Spika, wote tunafahamu vyama vya siasa vinafanya kazi kwa kuzingatia kilichomo kwenye katiba. Kwa hiyo kwa kuacha hivi sera hiyo inaweza ikawa inaelea. Ni muhimu kifungu hichi kikaboreshwa ili kuhakikisha ya kwamba katiba za vyama vya siasa na zenyewe zifanyiwe marekebisho ili ziongezewe vifungu vinavyohusu masuala ya jinsia na ujumuishaji wa makundi maalum. Mheshimiwa Spika, hali kadhalika katika ibara hiyo hiyo ya 13 kifungu 10C namba 1 kifungu cha F kinaelezea kwamba vyama vya siasa vinatakiwa viwe vina vigezo na mwongozo wa namna ambavyo vitateua wagombea wa chaguzi ya ndani za chama za siasa kwa maana ya intra-party. Lakini Mheshimiwa Spika, tunapoongelea uchaguzi, tuna chaguzi za aina mbili. Tuna uchaguzi ndani ya vyama vya siasa na tuna uchaguzi baina ya vyama vya siasa kwa maana uchaguzi wa kutafuta dola. Na hii ni inter-party. Sheria hii katika kifungu hicho kimeongelea tu kuzingatia vigezo vya kutafuta wagombea katika chaguzi ya ndani ya chama cha siasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, lazima tuongeze katika kifungu hichi takwa ambalo litavitaka pia vyama vya siasa viweke sheria hizi na mwongozo na kanuni zake katika chaguzi baina ya vyama vya siasa. Na hapa pia lazima vyama vya siasa viwe vimejiwekea mwongozo na utaratibu vitafanya vipi teuzi zake kwa kuzingatia jinsia ili tuweze kufikia 50 kwa 50, jambo ambalo Mheshimiwa Spika naomba uniruhusu ninukuu katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kifungu cha 231J kinasema kwamba Chama cha Mapinduzi kitabuni na kutekeleza mikakati inayoongoza ushiriki wa wanawake katika maamuzi ya uongozi kwenye nyanja za siasa na kiuchumi hadi kufikia 50 kwa 50. Mheshimiwa Spika, kwa msingi huu wa ahadi iliyopo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na kwa rejea mbalimbali ambazo amezifanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika eneo hili, ni dhahiri kabisa endapo tutaacha kifungu hichi namna kilivyo, ina maana hatutimizi dhamira ya dhati ya kuimarisha demokrasia kwa sababu hatutakuwa na miongozo ya kufikia 50 kwa 50. Mheshimiwa Spika, niendelee. Naipongeza sana serikali kwa kutambua umahususi wa makosa ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia katika vyama vya siasa hadi kupelekea kuanzishwa kwa dawati la vyama vya siasa, dawati la jinsia katika vyama vya siasa. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa jinsi ilivyowekwa na ikiachwa hivyo, ina maana madawati haya yatakuwa yameachiwa vyama vya siasa yenyewe yafanye kazi kwa hiari. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi napendekeza madawati haya ya jinsia katika vyama vya siasa lazima yaunganishwe na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ili yaweze kuripoti katika baraza la vyama vya siasa, kwa sababu baraza la vyama vya siasa lina jukumu la kuangalia mienendo inayofanyika katika vyama vya siasa. Kwa kufanya hivyo itaimarisha madawati haya ya kijinsia. Kwa kufanya hivyo itawezesha baraza la vyama vya siasa kupokea taarifa kutoka kwenye vyama vya siasa na kufuatilia utekelezaji wa malalamiko yanayowasilishwa katika madawati ya jinsia kuhusiana na udhalilishaji na ukatili wa kijinsia. Mheshimiwa Spika, Kwa kuwa serikali imetambua umahususi wa kosa la ukatili wa kijinsia katika siasa hadi kupelekea kuanzishwa kwa dawati la jinsia katika vyama vya siasa. Mheshimiwa Spika, inashangaza na kusikitisha kwamba nimepitia sheria nzima hii, mswada wa sheria wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, hakuna mahala popote ambapo mswada huu umezingatia vitendo vya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia kama kosa la uchaguzi, ili hali serikali hii hii imetambua kosa hili hadi ikapelekea kuanzisha dawati la jinsia katika mswada wa sheria ya vyama vya siasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nachotaka kusisitiza, kwanza nakubaliana kabisa na kamati ya Bunge ya Utawala na Katiba na Sheria, na nampongeza sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Dr. Joseph Mhagama kwa kuhakikisha ya kwamba katika mapendekezo yao ya marekebisho wametambua kwamba hii kuacha eneo hili ni kutoitendea haki demokrasia na 4R ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anazipigania. Mheshimiwa Spika, nitarejea hivi karibuni Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT Taifa Mama Mary Chatanda pamoja na Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Mama Zainab Shomari wamefanya ziara katika mikoa 17, wilaya 85, kata 845. Kila mahala wanapokwenda wanahamasisha wanawake wajitokeze kugombea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na katika uchaguzi mkuu. Mheshimiwa Spika, zaidi ya 90% ya wanawake wanawaambia viongozi wetu wa UWT, sisi tuko tayari kugombea, lakini nani atatulinda dhidi ya vitendo hivi vya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia? Wanahoji viongozi wetu wa UWT, nani atatuhakikishia tutapata haki? Nani atatuhakikishia fedhea, matusi na kuvuliwa nguo hakutatokea? Mheshimiwa Spika, jawabu pekee ni kuhakikisha katika sheria hii ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, vitendo vya ukatili wa kijinsia wakati wa uchaguzi vinatambulika kama kosa la uchaguzi. Mheshimiwa Spika, ni muhimu sana kutambua hili kama kosa la uchaguzi, kwa sababu pale ambapo awe ni mwanamume au mwanamke katendewa vitendo hivi, ikiwa ni kipindi cha uchaguzi, hawezi kupata haki yake. Na pale unapomchelewesha mtu kupata haki yake ni kwamba umemkosesha haki ya msingi ambayo ipo kwenye katiba yetu, ni haki ya kuchaguliwa na haki ya kuchagua. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nasisitiza ni lazima kama wabunge tuhakikishe tunazipigania 4R za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwemo kuimarisha mazingira ya demokrasia. Na kama hatutatambua kosa la unyanyasaji na ukatili wa kijinsia katika chaguzi kama kosa la uchaguzi, tutakuwa hatujatenda haki. Mheshimiwa Spika, naomba nielekee kwenye eneo la tume ya uchaguzi NEC, lakini katika sheria hii ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Mheshimiwa Spika, mwezi wa 11 mwaka jana, Jumuiya ya Tume za Uchaguzi Afrika, ambapo tume yetu ya uchaguzi ya Tanzania ni mjumbe, wamepitisha mwongozo wa matumizi ya mitandao ya kijamii katika uchaguzi. Nakala ninayo hii hapa, kwa sababu kwa namna ambavyo Mheshimiwa Spika unatuimarisha, nilipata mwaliko nikashiriki jinsi walivyokuwa wanaandaa mwongozo huu. Mwongozo huu umepitishwa Novemba 2023. Moja ya maeneo ambayo mwongozo huu umeelezea ni kwamba mwongozo utakapopitishwa, na umepitishwa Novemba 2023 na jumuiya hii, lazima NEC kwa maana ya tume zote za uchaguzi Afrika zihuishe masuala ya matumizi ya mitandao kwenye sheria zao za uchaguzi. Mheshimiwa Spika, sisi ndo tuko katika fursa hii, tunarekebisha sheria yetu. Tukiendelea kutogusia eneo hili yatatokea madhara makubwa. Kwa haraka haraka natoa mifano miwili. Mwezi wa 10 mwaka jana ilizunguka clip ikimuonesha rais wa Zambia akitangaza kwamba hatagombea tena uchaguzi 2026. Baada ya siku chache Ikulu ya Zambia ikatoa tamko kwamba video ile ni fake, imetengenezwa kwa akili mnemba, yani artificial intelligence. Mwaka huu mwezi wa kwanza, sasa hivi kule New Hampshire kulikuwa kuna uchaguzi, imezunguka sauti ya Rais Biden, rais wa Marekani, kwamba akiwaambia wanachama wa chama chake cha Democrat wasiende kupiga kura sasa hivi, wasubiri kupiga kura Novemba, jambo ambalo limetumika kwa kutumia artificial intelligence. Sasa Mheshimiwa Spika, ni lazima katika sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani tutambue pia na tuongeze ibara ambayo itakayotambua Vitendo vya kutumia teknolojia dijitali na mitandao ya kijamii ikiwemo akili mnemba, artificial intelligence, kwa lengo la kupotosha, kuchafua, kufedhehesha na kuharibu michakato ya uchaguzi kama kosa la uchaguzi. Mheshimiwa Spika, tusipofanya hivyo tutakuja kupata madhara makubwa sana. Na isitoshe, hili tayari ni jambo ambalo Jumuiya ya Tume za Uchaguzi Afrika limeshapitisha na mwongozo wako ulipita mwaka jana mwezi wa 11 2023.